Tangu nikujue Yesu.
You are right when you say that Christ can heal those who have believed in him. You are right.
Uko haki kwa kusema kwamba Yesu anawaponya walio na imani.
But saying that God can heal you when you have faith, and when your faith diminishes, then you go back to your previous problem, that is wrong.
Lakini kwa kusema kwamba Mungu anaweza kuponya hapa na mara tena urudi katika nafasi ile uliyokuwa, hilo halikubaliani.
No.
Ingawaje
When God heals you, he makes you whole again.
Mungu anapokuponya anakufanya mzima mara tena.
Let's read from John chapter, I think chapter 5 or chapter 6. Chapter 5.
Tusome Injili ya Yohana
Chapter 5 verse 6.
sura ya 5 mstari wa 6.
5, 6. John chapter 5 verse 6.
Yohana sura ya 5 mstari wa 6.
Soma kwa Kiswahili. Unataka kupona?
Do you want to be healed?
What was the answer?
Jibu lilikuwaje?
What was the answer? Look at the answer.
Verse 7.
Eh?
Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred.
Now, look at that.
While I am trying to get in.
This guy is looking at the pool instead of Jesus Christ.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
The solution is here, but you are still.
Suluhisho liko hapa, lakini yeye bado anaangalia mwelekeo, utaratibu.
So huyu imani yake ilikuwa wapi? Where was his faith?
Where was his faith?
Hallelujah.
Amen.
This guy knew that if I will be taken into that pool, then I'll be healed.
Huyu jamaa aliamini kwamba mpaka nitakapowekwa ndani ya birika ndipo nitakapopona. Imani yake ilikuwa birikani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mpaka hata kama nimeombewa, lakini nipeleke hospitali. Nipeleke tu hospitali.
Even if you are prayed over me, please kindly take me to the hospital.
Najua huwa anapona, lakini
There I will get healed.
hallelujah.
Amen.
Bishop, read.
Verse 8.
Verse 8.
Verse 8.
Yes.
But it is not wrong. Yes, doctors are there to help. But read.
Verse 8. Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk."
And walk.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Hallelujah.
Amen.
Where was his faith?
In the pool.
Where was his faith?
Imani yake ilikuwa wapi?
But as Jesus carried him into the pool,
Yesu alimbeba akamuinika kwenye birika.
So now, faith, faith.
Imani.
Brother John, you got the point? Faith.
Umepata hilo imani?
Bwana akitaka kukuponya anakuponya.
When Jesus heals you, he will heal you.
When he wants, when it pleases him.
When he wants to heal you, he will. Wakati inapompendeza.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are you getting the point, my brothers and sisters?
Umepata hilo ndugu na dada?
Now, Everyone that Christ healed,
Basi yeyote atakayemwamini,
that healing
huo
came with salvation.
uponyaji ulikuja na wokovu.
And this healing
Na huu uponyaji
helped these people to grow from one level to another.
uliwawezesha hawa kukua kutoka hatua moja hata nyingine.
There are those who even decided to follow Christ.
Kunao wale walioamua kumfuata Yesu Kristo.
Right? Everyone that was healed.
Yeyote aliyepona,
Because healing in Hebrew is called
uponyaji katika Waebrania
sozo. Sozo.
unaitwa zozo.
Sozo.
Katika Kiyunani
So sozo comprises of healing, which comes with salvation,
sozo inakuja na uponyaji, inakuja na amani, inakuja na fadhili.
which comes with peace, which comes with joy. So all that Christ healed
Kwa hivyo yeyote Yesu anapomponya
continued to grow, to grow in the grace of God.
aliendelea kukua katika neema ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
So hakuna mwenye unaweza ponya na akose kuamini kwamba no. Huyo Bwana akijua kwamba huyo atakosa kuamini tena, hawezi ruhusu apone. Yaani anaamini. Bwana anaweza ruhusu mtu mwenye atakosa imani hapo mbele. Mungu anaona mbele.
God is all knowing.
Sisi tunaweka mikono kwa kila mgonjwa kwa sababu hatuoni mbele.
We lay our hands on everyone, every person, because we do not see what lies ahead.
There are those who are sick because,
Kunao wagonjwa kwa sababu
the diseases have put them in halftime mode.
magonjwa yamewaweka katika
Mapumziko kwa dhambi.
mapumziko tu.
They just want, if one day I will get healed.
Wanasema tu ikiwa nitapona siku moja.
Hallelujah.
Amen.
So mtu kama huyo, mtu mwenye anasema tu nikipona haki ya Mungu, mtu kama huyo Bwana anaweza ruhusu apone?
So such a person who says like so, can God allow him to get healed?
Akijua tu hapo mbele imani itashuka na urudi kwa wheelchair, basi you will doubt the goodness and faithfulness of God.
Akijua hivyo atatilia shaka katika wema wa Mungu.
Yes, God is good.
Mungu ni mwema, ni mwaminifu.
He's faithful. Ndugu, umeelewa? Bwana akijua kesho hii utakosa imani urudi kwa wheelchair, hawezi kuponya.
Do you understand? If God knows that tomorrow you will doubt, he will not heal you.
Afadhali endelea tu na wheelchair. Sasa wenye walikuona ukitembea tena umerudi wheelchair, they will start doubting the goodness of God and faithfulness.
So those of us who saw you in the wheelchair will start doubting again.
Sio kurudi kwa dhambi. Nimesema Mungu akikuponya anakuja analeta na wokovu ndani mwako.
So when God brings healing, it comes along with salvation.
Sasa hata kama ulitenda dhambi ndio ukapata huo ugonjwa, Bwana anajua chenye utafanya kesho. Na wokovu ukiingia unaleta hofu ya Mungu.
So it comes salvation first, and once you have received salvation, it comes along with the healing of God.
Hallelujah.
Amen.
Some of us have been healed by God several times,
Wengine wetu tumepata uponyaji mara nyingi tu na Mungu.
but we've not been perfect. At times we fail. At times we stumble.
Hata hivyo wakati mwingine hata tunajikwaa, tunajipata tumeanguka.
But we have never seen God bring back the diseases that we had in the past.
Lakini hata hivyo Mungu hajatuletea tena magonjwa hayo.
Muungwana ainue mkono. Yule muungwana mwenye aliponywa na Mungu na saa hii anaishi tu vizuri, hajawahi jikwaa. Huwa tunajikwaa, watumishi wa Mungu. Tusifike hapa ndo tukajifunika vitambaa tukasema leo no.
Let us not pretend.
Tukajifunika no. Ukweli ni kwamba God has been faithful even At times we may fail, at times we are faithless, but he is faithful.
Wakati mara mingi tunaanguka, tunajikwaa, hatuna imani.
Yes. Si ndio watumishi wa Mungu? Lakini kwa hiki kipindi chote sijawahi ona Mungu akileta magonjwa aliyemponya nayo.
But this time, for all this time, I've never seen God bringing back again the sicknesses that He healed me from.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Bwana ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Tumeelewa hapo watumishi?
Do you understand, servants of God?
Mtumishi uko sawa?
Are you okay, my brother? Oh, he has another question again.
Umezungumza kwamba
You have spoken about
kuhusu pale yule mgonjwa aliyekuwa amelala pale kwamba imani yake ilikuwa wapi. Tukaona Yesu amemponya huyu pasipo kuangalia imani yake iko wapi.
that Jesus healed him without looking about where his faith was.
Lakini nikinukuu kwenye maelezo yako wakati unazungumzia hicho kisa,
If I will quote in your explanation,
umesema kuna pengine Yesu anaweza kukuponya
you say that there are some cases where Jesus heals us.
akaamua kukuponya kama apendavyo yeye
He may heal you according to his will
pasipo kuangalia imani yako iko wapi.
without checking your faith.
Kidogo kidogo tu. Anafanya hivyo, anajua kile utamfanyia kesho.
He does that knowing what will be tomorrow.
Okay, asante sana. Sasa swali langu liko hivi.
So this is my question.
Tunapomwombea mtu
Whenever we pray over the sick
na asipokee uponyaji,
and he ends up not healing, getting healed,
basi tunatakiwa tukubali kwamba kuna wakati mwingine anaweza akashindwa huyu mtu kupona kwa sababu ya mapenzi ya Mungu mwenyewe,
we need to understand that sometimes even if he is not healed, it may be God's will.
kwamba mamlaka ukawa nayo
That you have authority,
na imani ikawepo, lakini kwa sababu sio mapenzi ya Mungu
you have the faith, but because it is not in the Lord's will
huyu mtu akaacha kupona.
that he may not be healed.
Je, hilo linaweza kuwa sahihi au sio sahihi?
Bwana Yesu asifiwe.
Do you think this can be so?
Ukiona unaweka mkono kwa mgonjwa
Whenever you see, you find yourself laying your hand over the sick,
na akose kupona,
and it fails to heal him,
haujaongea na mwenye alikutuma.
you have not spoken with the one who sent you, your master.
Mponyaji ndiye anakuamuru, ndio huyu, deal na yeye, ndio huyu, deal na yeye. Kwa sababu huwezi tu kila mgonjwa unasema hey, mlete.
You cannot just lay your hand over the sick anyhow.
Hey, huyo mlete. Swali ni wagonjwa wako maeneo ambayo Yesu alikuwa anapita na hawakupata uponyaji.
The question is,
Walikuwepo au wote walipona?
do you think there were several cases where people were not healed in the presence of the Lord Jesus?
Kwa sababu
Matendo ya Mitume,
let's start from John chapter 20 verse 20 first.
tuanzie Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 20 kwanza.
And when he said this, he showed them both his hands and his side. The disciples then rejoiced when they saw the Lord. So Jesus said to them again, "Peace be with you. As the Father sent me, I also send you." When he had said this, he breathed on them and said to them, "Receive the Holy Spirit."
Naye akiisha kusema hayo, kawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, Pokeeni Roho Mtakatifu.
Now, you lay your hand upon that person that has no Holy Spirit or do not have the Holy Spirit.
Basi unapomnyoshea mkono mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, unapomwekea mkono juu ya huyo mtu,
You lay your hand upon that person. Hallelujah.
amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Then this person will receive the Holy Spirit.
Na huyu mtu atapokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Empowerment, power.
Kutiwa nguvu.
This other side is the authority.
Hapo tulikuwa tunazungumzia juu ya mamlaka.
Now we are talking about the power.
Sasa tunazungumza juu ya uweza.
John chapter 1 verse 16.
Yohana 1.
We want you to be complete. You cannot have the authority without the power.
Hauwezi kuwa na mamlaka bila uweza.
Satan will just play around with you.
Shetani atakuchezea tu.
Now listen.
Sikiza.
Those who have the authority and do not have the power,
Wale walio na mamlaka na hawana nguvu,
on the day of the Lord,
siku ya Bwana,
though they have been walking around healing people,
ingawaje wamekuwa wanatembea wakiponya watu,
Jesus will say,
Yesu Kristo atawaambia, tokeni hapa, siwajui.
"Get out of here. I do not know you." Are you getting the point?
Umepata hilo?
Because the Bible says, some will say, "In your name, in your name."
Kwa maana Biblia inasema wengine watasema katika jina lako.
Yes, it was in my name.
Ndiyo, ilikuwa kwa jina langu.
So,
Kwa hivyo,
hallelujah.
amen.
Or it was in your grandfather's name.
Ama ilikuwa kwa jina la babu yako.
Hallelujah.
Amen.
Kwa jina lako Bwana tulitoa pepo. So,
In your name we cast out demons. So
Tangu nikujue Yesu,